Lakini jambo moja tu naweza kuambia, hii mambo ya hii fake fertilizer ni kitu ambaye inatukera sana, ni kitu ambaye inatuumiza mioyo zetu, na hii ni jambo ambalo ukiketi hapa lazima ukumbuke. Ukitakia wengine mabaya, pia wewe utapata hiyo mabaya. Hii serikali lazima ijibu maswali, kwa nini wana dhulumu wananchi wachanga? Sehemu hiyo ya Olekirikirai ni sehemu ambayo ni ya ukulima. Mimi nikikuja kwa hii gari nasema Mungu ametubariki. Mbona mwingine akuje aanze kutuharibia riziki yetu? Ni kitu ambaye inanikera sana, na sisi tutasimama tuhakikishe ya kwamba hii serikali imekuwa accountable, na pia tuwaombea Mungu, tumwambie, unajua juzi tuliambiwa kwamba utaulizwa na Mungu. Je, wakati ulikuwa na nguvu ya kuzuia mabaya, mbona hukuzuia? Hiyo ni kitu ambaye sisi wananchi na binadamu hatuwezi kuwa na jibu, lakini Mwenyezi Mungu aliyo hai, leo hii tukimuaga dada yetu, Mwenyezi Mungu, chukua kiboko yako kali na uchape hii watu ya ukora. Mungu awabariki sana, asanteni.